Nini matarajio ya serikali kutokana na mashindano haya? Tunatarajia kuona elimu hii inatolewa kuanzia ngazi ya watoto wadogo ili kuwaandaa, kuwaweka kwenye misingi ya kutambua na kuheshimu, lakini kushiriki katika kusoma Qur'an. Nahamasisha jamii kuanzisha madrasa kwenye maeneo yetu na taasisi zetu kwa lengo la kutoa nafasi kwa watoto wadogo kuwa na msingi wa kuanza kusoma Qur'an, hasa katika nyanja ya kuhifadhi Qur'ani na yenyewe iweze kusisitizwa. Kwa hiyo tunategemea kwa mashindano haya yatasaidia kuleta maendeleo ya kiroho kwa vijana wetu na kuhamasisha jamii kwa ujumla wake. Lakini pia serikali itaendelea kushirikiana na jumuiya hii na taasisi mbalimbali za Kiislamu zinazoweza kuendesha mashindano kama haya kwa lengo la kukuza na kuhamasisha shughuli za kidini kwa ujumla wake. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba kusisitiza yafuatayo. Moja, tuendelee na jukumu la kuhakikisha kwamba maadili bora kuwa ni mali yetu, ni jukumu letu. Madhehebu ya dini yakiwa na mchango mkubwa yanaweza kulifanya taifa hili kuwa taifa endelevu lenye watu wenye maadili bora. Nitoe wito kwa viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kufundisha na kuimarisha elimu ya dini katika shule, vyuo na taasisi mbalimbali za utoaji wa elimu. Na hii itaendelea kutoa fursa kwa watoto wetu na vijana kupata elimu ya dini na kuandaa kwa watu wema. Lakini mbili, tuendelee kuhamasisha amani na utulivu kwenye nchi yetu, kwa sababu amani na utulivu ni moja tunu muhimu katika nchi yetu, na hivyo niwahimize madhehebu yote ya dini kuendelea kuhimiza amani. Nimefurahi pia leo kauli mbiu yetu mwaka huu ni Qur'ani ni amani. Jambo hili ni muhimu. Nitoe wito kwa viongozi wa dini wote, tutumie nyumba zetu za ibada kuhamasisha waumini wetu kuendelea pamoja na kujitokeza, kwanza kuhakiki daftari la kudumu la wapiga kura, lakini mbili, kushiriki mikutano mbalimbali ikianzishwa ya kampeni ya viongozi, tatu, kujitokeza kwa wingi sio kupiga kura pale mwezi wa 10 na kuchagua kiongozi unampenda. Ndugu Waislamu wenzangu, wageni waalikwa, viongozi mbalimbali, serikali yenu inathamini sana mchango wenu na inajivunia hasa kwa uwepo wenu, na pia tunajivunia kuwa na taasisi hii ya kuhifadhi Qur'ani Tanzania kwa mipango yake na namna ambavyo mnaratibu mashindano haya. Nimalizie kwa kutoa wito kwa vijana wetu na watu wote kuendelea kuzingatia Qur'an tukufu, ndio iwe mwanga wetu katika kuendelea na katika kuleta maisha yetu yenye baraka. Kwa kuwa hivi karibuni Waislamu tutaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwatakie mfungo mwema na kuutumia mwezi huo mtukufu kufanya ibada na kutenda matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu, sambamba na kuliombea taifa letu.
Lakini ninalotaka kuzungumza leo kwanza ni kuwasisitiza Waislamu na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania wenye kuipenda nchi yao kudumisha amani katika nchi yetu. Tuendelee na amani katika nchi yetu na tusijaribu kuachia ishara yoyote inayoweza kuleta mmomonyoko na uharibifu wa amani katika nchi hii ambayo inasifiwa kwa amani dunia nzima.
Haya yote tunayoyafanya sisi ni kuwaomba ndugu zanguni katika imani tuihamishe tabia ya Qur'ani hii tunayoipenda katika matendo yetu na matendo ya watoto wetu. Hakuna kinga iliyokuwa nzuri ya kupata maisha mazuri hapa duniani mpaka kesho akhera tupate pepo ya Mwenyezi Mungu ila kuichukua Qur'ani na kuifanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku. Baada ya haya, nitoe shukurani kwa wale wote wanaosaidiana na sisi katika mambo haya. Kuna wengi wanaotusaidia, wengi sana, wengine wapo humu, wengine hawapo. Tunawashukuruni sana sana kabisa. Mwenyezi Mungu atawapa kila la kheri. Kwa makusudi kabisa katika Aje ndugu yangu Abdul Majid Nsekela, mkurugenzi wa CRDB, mchango yako inafika na inakwenda vizuri. Tunakuombea Mungu uiweke vizuri ile window ya albaraka. Waislamu wanahitaji baraka, Waislamu wanahitaji kuikwepa riba, na wewe umesimama katika hilo. Mwenyezi Mungu atakuhakikisha katika kila la kheri. Na nitoe shukrani kwa wale wote wanaotusaidia wote,